Hatua yake ya 9. Leo tunasonga nayo kuanzia pale pale tulipoishia katika hatua yake ya 8, ambapo Brenda alikuwa njia panda kwenye kumuelewa Mage. Moyo wake ulikuwa wapi haswa kati ya Colin au ex wake Hans? Tusonge nayo, hii ni Wakili wa Moyo katika hatua yake ya 8. Leo tunaanzia chumbani kwa Colin ambaye baada ya kushtuka usingizini alijua mpenzi wake yupo msalani au bafuni, lakini cha kushangaza muda ulikatika bila ya kuonekana. Alikwenda msalani kumtafuta huku akimuita bila kupata jibu. Alitoka hadi nje na kumuuliza mlinzi, "John, umemwona shemeji yako hapa? Ametoka asubuhi sana, kwani hajakuaga? Ameniacha nimelala. Tena alionekana kama analia, nilijua mmegombana. Hata sielewi kitu kwa kweli." Colin alimpigia simu mchumba wake, lakini iliita bila kupokelewa. Alirudia zaidi ya mara tatu, vile vile haikupokelewa. Alijiuliza Mage atakuwa amepatwa na nini, wasiwasi wake labda kwao kumetokea tatizo. Aliingia ndani na kuvaa pensi na fulana, chini alivaa ndala na kuingia kwenye gari kuelekea Kigamboni kwa kina Mage ili ajue Mage amepatwa na nini. Alijitahidi sana kukimbiza gari, lakini kutokana na foleni aliamua kupaki gari lake posta ya zamani na kuchukua bodaboda ili awahi kufika. Baada ya kuvuka, alichukua bodaboda nyingine iliyompeleka hadi nyumbani kwa kina Mage. Alimlipa dereva na kuingia ndani ya geti. Alipofika sebuleni alimkuta msichana wa kazi akifanya usafi. Habari Sophie? Nzuri shem, shikamoo. Marhaba, vipi Mage yupo? Sijamuona toka asubuhi. Mama je? Yupo chumbani kwake. Kaniitie. Colin alibakia sebuleni kumsubiri mama Mage, ambapo baada ya muda alitokea na kushangaa kumuona Colin katika hali kama ile. Vipi baba, kwema? Kwema, sijui hapa. Hapa hatujambo, mwenzio yupo wapi? Mama Mage alimuulizia mwanaye baada ya kumuona Colin peke yake. Nimeshtuka kitandani sikumkuta. Nimepigia simu haipokelewi. Nikawa na wasiwasi na kuamua kuja huku. Hapa sijamuona, atakuwa amekwenda wapi? Basi atakuwa kwa Brenda tu. Colin alipiga simu kwa mara nyingine lakini haikupokelewa. Alirudia mara mbili vile vile haikupokelewa na baadaye ikazimwa kabisa. Mama, simu haipokelewi. Nimejaribu kurudia mara kadhaa lakini ndio imezimwa kabisa. Atakuwa wapi jamani huyo mtoto? Mama yake alinyamaza baada ya kumuona mwanaye akiingia na wote walipeleka macho kwake. Walishtuka kumuona macho yake yamevimba kuonesha alikuwa akilia. Aliwapita bila kuwasemesha na kuelekea chumbani kwake, kitu kilichomshtua sana mama Mage na kumuuliza Colin, "Colin, umefanya nini mwanangu?" Mama, sijamfanya kitu, si umuulize mbele yangu. Mama Mage alimfuata mwanaye chumbani na kumkuta amejilaza kwa kulalia tumbo. Mage, abe, kuna nini? Hansi ana hali mbaya sana, usishangae kusikia amefariki. Kwani imekuwaje? Amevamiwa na majambazi na mke wake na mwanaye wameuawa. Mungu wangu, ndipo unapotoka? Ndiyo mama. Mbona kumwaga mwenzio? Ningemwaga na kwenda wapi sasa? Na mbona umempita bila kumsalimia? Unafikiri nitamweleza nini? Kwa hiyo itakuwaje sasa? Mwambie aondoke, siwezi kuzungumza naye chochote kwa sasa. Mage, unajua kweli ni nani yako? Mchumba wangu na mume wangu mtarajiwa. Lakini kwa leo naomba aniache, nitamtafuta mwenyewe. Mage, unajua unanitafutia lawama. Colin atatuelewaje? Mama, tumia kila akili uwezao ili aondoke, nitamtafuta mimi mwenyewe. Hivi ujue unanitia kwenye ubaya? Mage, unaibomoa ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Umepoteza uaminifu kabla hata ya ndoa. Mama, ndoa ni zawadi toka kwa Mungu. Kama si riziki yangu, siwezi kuilazimisha. Sawa, wacha nikajaribu. Mama Mage alitoka chumbani na kumwacha mwanaye amejilaza huku akiwa na mtihani wa nini cha kumweleza Colin ili aondoke bila kuhoji kitu. Colin alibaki sebuleni akiwaza kipi kimempata mpenzi wake. Alijiuliza alikwenda wapi asubuhi ile na kwa nini ameonekana analia. Kipi kimemsibu? Alibakia kusubiri kwa hamu kujua kipi kimemsibu mpenzi wake ambaye aliamini ndiye moyo wake, naye yeye alibakia mwili tu. Mama Mage alirudi hadi sebuleni. Colin alikuwa ametazama juu akiwa mwingi wa mawazo kutokana na kilichotokea asubuhi ile. Aliposikia sauti ya miguu ikisogea alipokuwa amekaa, alihamisha macho yake na kumwona Mama Mage. Alijikuta akinyanyuka kama anampokea mheshimiwa. Vipi mama? Safi tu, Mama Mage alijibu huku akijitahidi kutengeneza uso wa mbuzi ili aweze kutengeneza mambo, hasa kutokana na kuwa mzazi. Vipi, Mage alikuwa wapi na amepatwa na nini? Colin aliuliza akiwa amemkazia macho. Sisi au fanya hivi baba, wewe nenda nyumbani, mpenzi wako kuna mambo yao ya kitoto, si unajua baba mwenzio bado mdogo. Ndiyo najua, lakini amepatwa na nini na alikwenda wapi bila ya kuniaga ikiwa hata wewe hujui? Mwanangu, wala hakuna jambo la kutisha. Unajua mwenzio baba Hebu kwanza ili tuliache, jioni mwenyewe atakueleza kila kitu. Mama Mage alijitahidi kubadili mazungumzo. Sawa mama, lakini Mage ni mchumba wangu, ninatakiwa kujua kila kitu chake. Sasa hivi ni mke wangu, tumetenganishwa na ndoa tu ambayo haipo mbali. Hivi nirudi nyumbani namweleza mama nilichokuta hapa, kisha naulizwa kimetokana na nini, nitajibu nini? Colin alitetea hoja yake. Mwanangu, ngoja nikutoe wasiwasi. Mwenzio alikwenda kwa shoga yake, sijui nini anamdai. Basi wametibuana, ndio maana yupo vile. Mama Mage alitengeneza kauongo kidogo hapo. Sasa mama, kama ni hivyo, kwa nini hataki kuzungumza na mimi? Colin mwanangu, mimi mkubwa, naomba uondoke ili jioni uzungumze vizuri na mwenzako, atakachokwambia hata wewe mwenyewe utacheka. Sawa, basi mimi naondoka, Colin alisema huku akinyanyuka kuelekea nje. Alipofika nje, alikodi bodaboda hadi kivukoni ambako alivuka upande wa pili na kukodi bodaboda nyingine hadi kwenye gari lake na kuingia ndani. Kabla ya kuondoka, alitulia kidogo huku mikono ameiweka juu ya usukani, huku macho akiangalia mbele. Alikuwa kama anaona, lakini alizama kwenye mawazo na kujiuliza Mage alikwenda wapi bila kuaga na kwa nini amerudi akilia, kipi kimempata kwa alikokwenda, na mwisho alijiuliza kwa nini amekataa kuzungumza naye. Baada ya kukosa majibu ya hayo maswali, aliondoa gari kuelekea nyumbani. Alitembea mwendo wa kawaida huku akili yake ikiwa haijakaa sawa. Alipofika makutano ya barabara ya Kawawa na Morogoro, macho yake yalishtuka kumwona msichana mmoja akiuza ndizi. Sura yake haikuwa ngeni machoni mwake, lakini mavazi yalimfanya macho yapingane na akili yake. Sura ilikuwa ya Sesi, lakini mavazi yake yalikuwa machakavu na mwili ulimvaa vumbi kwa ajili ya kutembea barabarani kwa miguu kuuza ndizi. Kwa vile alikuwa kwenye foleni, alituliza macho yake kwa yule binti ambaye macho yalimwambia ni Sesi. Wakati anataka kuondoa gari, alisikia mtu akimwita, "Sesi, lete ndizi mbili." Kwa vile taa ziliruhusu, aliondoa gari na kwenda kulipaki kituo cha mafuta cha Magomeni. Alilizima na kutoka nje. Na kwa vile Sesi alikuwa amevuka barabara kwenda kuuza ndizi maeneo ya hospitali, alimtuma kijana mmoja aliyekuwa akiuza miwa. "Samahani mkubwa, naomba kamwambie yule msichana alete ndizi 10." Yule kijana alimfuata Sesi aliyekuwa ametoa beseni lake chini akiuza ndizi. Alipofika alimwambia, "Dada, peleka ndizi 10 kwenye lile gari. 10 hazitafika, zimebaki 6. Mpelekee zote." "Sawa, ngoja nikachukue hela." Baada ya kuuza, alibeba beseni lake na kuvuka barabara mpaka kwenye gari. Kioo cha gari kilikuwa kimepandishwa kidogo, hivyo hakumuona aliyekuwa kwenye gari. Aligonga kidogo kioo ili auze ndizi. "Kaka." Colin aliteremsha kioo na kufanya Sesi amuone vizuri, kitu kilichomfanya ashtuke. "Ha, Colin!" Mshtuko aliopata ulimfanya adondoshe beseni la ndizi. Hakuliokota, alibaki amesimama mpaka Colin alipoteremka kwenye gari na kuokota ndizi zote, kisha alimshika mkono Sesi. "Sesi." "Abe."
Cecy aliitikia huku machozi yakimtoka na mwili kutetemeka. Unalia nini mchumba? Colin, mimi si mchumba wako, mchumba wako ni Mage. Cecy alijibu kwa ukali kidogo. Kwa nini unasema hivyo? Mama yako alichotufanyia kwa ajili yako. Colin, lini nilikutamkia nakupenda? Hujawahi hata siku moja. Kwa nini mama yako amefunga safari ya kuja kunitukana kuwa anaingilia ndoa yako na kutudhalilisha kwa ajili ya maskini wetu? Colin, maskini hapendi? Anapenda. Ni kweli Colin, nakupenda zaidi ya kukupenda. Nailaumu nafsi yangu kuchelewa kukueleza kuwa nakupenda. Najua haikuwa bahati yangu. Unayetaka kumuoa ndiye chaguo la moyo wako. Kipi kilichomtuma mama yako kuja kunitukana na kutudhalilisha? Bahati yake sikumkuta, najua ningemfanyia nini. Cecy alisema kwa sauti ya hasira. Lini? Cecy alimtajia siku na Colin alikumbuka ndiyo siku aliyokamata picha za Cecy. Kumbe alikwenda kumtukana Cecy bila kutaka kujua ukweli. Cecy, samahani sana. Pia pole kwa kushindwa kuujua upendo wako. Colin alimweleza Cecy ukweli juu ya uchumba wake na Mage alivyotengenezewa na mama yake. Kwa hiyo Mage si chaguo lako, ni la mama yako. Hapana, mwanzo ilikuwa chaguo la mama. Baada ya kumuona nilikubaliana naye na ndio tulipanga kuoana. Kwa hiyo siku ile uliniita kuja kunidhalilisha na kuumiza moyo wangu. Hapana, nilikualika kama wageni wengine. Pia nina mpango mkubwa sana kwako ambao utakusaidia kimaisha. Colin, mpango ambao naukubali kwako, labda niwe mkeo, lakini zaidi ya hapo usijisumbue. Cecy alisema kwa sauti ya kike kwa kujiamini. Colin alijitahidi kumuelewesha sababu ya picha zake na kipi alichokipanga juu yake. Hivi leo hii nifanye kazi kwenye kampuni yenu, mama yako atakubali? Anajua sisi ni wapenzi, kuna kazi hapo? Kwanza hebu nieleze sababu ya wewe kuwa kwenye hali hii. Colin alimuuliza huku akiangalia mavazi na hali aliyokuwa nayo Cecy, kwa sababu vilikuwa haviendani kutokana na jinsi alivyokuwa anamfahamu. Sina thamani. Haya ndiyo maisha niliyochagua ili mama yako akiniona asiwe na wasiwasi na ndoa yako. Cecy, nitakutafuta tuzungumze akili yako ikitulia. Hata usijisumbue Colin. Lazima nijisumbue kwako kwa vile kuna kitu ndani yako nilichokiona. Colin, niache nirudi nyumbani. Unakaa wapi nikupeleke? Colin, unataka mama yako aje kuchoma pagala letu? Aliona picha ikawa vile, vipi anione kwenye gari lako? Hawezi, na ungeniambia alichokifanya ningempa ukweli wake. Wewe nenda tu Colin. Ni nini kitakachoendelea baada ya hayo yote? Usikose. Mimi na wewe tukutane tena katika hatua itakayofuatia.